Na Mwalimu Nyerere mwaka 72. Alisema harakati zetu za kujenga viwanda ni vyema ziende sambamba na maendeleo ya kilimo chetu. Kwa pamoja tunapaswa kuzielekeza nguvu zetu huko na hata siasa zetu zionyeshe hilo. Siasa ni kilimo. Sasa haya maneno hayamaanishi sote tutaenda shambani, lakini tunapozungumzia kuweka mazingira, maana yake kila mtu afanye lililo jukumu lake katika mazingira yake ili haya mambo yote yaende vizuri. Sisi hapa kama wanachuo umma, kwa maana ya kuna walimu, kuna wanafunzi ambao tunajifunza kuhusu matumizi ya sayansi na teknolojia. Msemo huu wa mwalimu akisema siasa ni kilimo, maana yake unapokuwa darasani, unapokuwa ukijifunza, na hata mwalimu unapokuwa ukifundisha, lazima uone yale unayoyafundisha na wewe unayojifunza yatawezaje kuleta mabadiliko. Hayo mabadiliko ni uhusiano kati ya kilimo na viwanda. Hapa amezungumza mtoa mada wetu wa kwanza kuhusu utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Tukisema tutalima, sawa, kulima ni swala moja, lakini kuna hoja nyingine, tunataka tulime na kilimo hiki kituletee maendeleo, na ili kituletee maendeleo lazima kuwe na masoko ya kuuza bidhaa zetu na tuuze kwa bei inayoturidhisha. Maana kama unalima na kila wakati unapata hasara ni changamoto kidogo. Na mimi nimefurahi kwa taarifa ambayo ameizungumza hapa, wamezungumza viongozi wetu wa chuo kuhusu mahusiano ambayo yanaweza kuanzishwa kati ya chuo hiki cha MUST na chuo chetu cha kilimo Uyole. Ni muhimu sana kuweka haya mazingira ya mahusiano, kwa sababu pia lazima tuwe na watu wanaosoma hapa ambao watakuwa wanafikiri. Si kila mtu anayesoma hapa lazima akawe mtendaji. Lazima tuwe nao wale ambao watakuwa wanafanya kazi ofisini. Haiyumkiniki. Ndio maana hapa kuna maprofesa jamani. Hao maprofesa sio watu wa kushika chuma. Yeye atakufundisha wewe ukashike chuma. Yeye kazi yake kufikiri, kuwa na muda wa mawazo ambayo yataleta mabadiliko. Sasa hatuwezi kuwa wote ni watu wa kufikiri. Lazima wawepo wanaofikiri, lazima wawepo wa kutenda. Si ndio jamani? Ndio ilivyo, hatuwezi wote kwenda shambani. Kwani hapa si tunakunywa maji, lakini kuna watu ambao wako huko kiwandani wanashika, wengine ndio wametengeneza hivyo vizibo, mwingine ametengeneza chupa. Sasa tukisema wote tukashike chupa itakuwaje? Lazima awepo mtu ambaye ndio yeye labda kwa Kiingereza angeita amedesign hiyo chupa. Hatuwezi wote kuwa designers wa chupa. Na mwingine kazi yake ni nyingine kabisa. Kwa kila mtu lazima afanye kwenye eneo lake. Sasa tukizungumza kuhusu kilimo kwa mapana yake, kilimo si shamba peke yake. Kilimo ni kipana zaidi. Kuna ufugaji huko, unaweza kuwa unafuga ng'ombe. Ndio maana tumemsikia ndugu yetu aliyetoa mada ya kwanza hapa. Maana mtu mwingine anasema sasa huyo si anaitwa mfugaji. Ni kweli, lakini dhana nzima ya kilimo inahusisha hayo yote. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu mazingira hayo sasa, ndio maana hata mimi ambaye ni mwanasheria naweza kusimama hapa kuzungumza. Lakini pia amezungumza kuhusu takwimu ambazo sitarajii kuzirejea. Amezungumza mtoa mada wetu, amezungumza mchokoza mada na mtoa mada wetu wa kwanza, nisirejee hizo kwa ajili ya muda. Lakini tukizungumza kuhusu mazingira bora ya biashara, na hapa tukizungumzia biashara tunataka kujikita kwenye eneo la kilimo. Sasa dhana hiyo ya kilimo lazima tuiangalie kwenye maeneo hayo yote. Kwa hiyo tukisema tunataka kutengeneza mazingira mazuri, hapa kuna changamoto baadhi zimetajwa na mimi nitazitaja zingine baadaye kuhusu tozo. Ukisema unaondoa tozo Unatengeneza mazingira mazuri kwa sababu unapunguza mzigo kwa yule anayetaka kuwekeza kwenye eneo la kilimo. Kwa hiyo katika mazingira hayo utakuwa ni mfano mzuri sana wa kuonesha namna ambavyo umetengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo hiyo ni dhana ya mazingira bora ya biashara katika kilimo. Lakini kuna misingi yake ambayo tutaitazama, lakini pia tutaangalia kwa mapana yake changamoto. Sasa hapa kwenye changamoto, mimi kwa nafasi yangu huwa inabidi nisikilize changamoto za watu, lakini kwa leo na mimi nitakuwa naeleza changamoto, alafu kwa sababu kuna mgeni rasmi hapa, yeye atapambana nazo hizo changamoto. Kwa hiyo mimi sitakaa hapa kujibu changamoto, lakini nitazieleza, alafu mtoa mada wetu kiongozi wetu ambaye ni mgeni rasmi atazizungumzia hizo. Lakini pia tutazungumza kuhusu umuhimu wa mazingira bora ya biashara katika mazingira yetu haya ambayo tunataka Tanzania ya viwanda, lakini pia tunataka kuondokana na umaskini. Kwa hivyo ukielezea kwa mapana dhana ya mazingira bora ya biashara na uwekezaji katika kilimo, utasema kilimo ni shughuli za kiuchumi katika hayo maeneo ya shambani, alafu kuna wengine watafanya hiyo kazi katika eneo la ufugaji wa wanyama na wengine uzalishaji. Uzalishaji, kuna mtu anaweza kuwa anazalisha miche na yeye ni mkulima, na mwingine anachukua hiyo miche kwa mtu mwingine na yeye ni mkulima. Lakini pia wako wengine ambao wanaweza kufuga ndege. Ndege kwa maana ya kuku, bata, njiwa. Wote huo ni eneo la kilimo. Lakini ukizungumzia biashara unafikiria kuweka mazingira ambayo kilimo hicho kitakuwa na tija ambayo unaihusisha sasa na uwekezaji. Sasa ukisema kwamba kuna mazingira bora ya biashara, unamaanisha kuna mnyororo mzuri wa thamani. Sasa ukisema mnyororo mzuri wa thamani, unatamani mtu ambaye amefanya bidii katika kuwekeza kwenye kilimo basi apate soko zuri. Kama kwa mazingira haya naongea mimi sasa kwa huku niliko, kwa maana ya kama kiongozi, sisi tumejaribu kwa upande wetu. Amezungumza kuhusu sera, wazungumzaji wetu wawili waliosema. Amezungumza pia kuhusu sheria mbalimbali ambazo zimepitishwa na mipango mbalimbali ambayo serikali inayo kwa ajili ya kuhakikisha wakulima wetu wanakuwa na uwekezaji wenye tija. Sasa kuwa na sheria na sera ni jambo moja, ufanyaji wa kazi wa zile sera huku mtaani ni jambo lingine. Ndio maana huwa pia tunakutana na changamoto, na hicho ndicho kinachotufanya sera na sheria ziendelee kubadilika kulingana na mazingira.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.